Umekaza huko eh?
Ya, mzigo unazidi kusonga tu, unazidi kuwa mkubwa.
Idea ilitokea wapi?
Unajua sisi watu wa kaskazini ni watu ambao tunapenda sana reggae music na ni watu ambao tuna vibe sana na vitu kama rasta nini. Kwa mfano sisi kwetu, mimi baba yangu ashakuwa rasta enzi za ujana wake, mama yangu ashakuwa rasta. So kwetu sasa hivi mimi na kakaangu pia tuna rasta.
Okay.
Dada tu ndo hana rasta.
Okay.
Yeah.
Unajua kimtamtaa rasta huwa zinakuja na mambo mengi sana.
Yeah. Yeah.
Okay? Zinakuja na reggae music. Napenda kutoka kaskazini kule ndo ambako ndege zinatua.
Unaona kuna machali wengine wanakuwa tu wako pembezoni mwa bichi, wanatembea sawa na virasketi. Unajua vile virasketi vina nini? Vile virasketi vina hadi passport, yani washagonga miviza. Yani akipata familia taiagia juu kwa juu tu.
Kabisa, kitu na boxi. Unadhani kuna ukweli wote juu ya hilo swala la rasta na wanawake au wanaume wa kizungu?
Unajua wazungu wanaamini marasta ni watu wa amani sana. Ni watu wa amani sana. Kwa hiyo huwa wanavutiwa na marasta. So inapelekea hadi watu wengine ambao sio marasta, kwa wao wanaitumia kama fursa. Mtu akitaka kutoboa kirahisi anafuga rasta, anakuwa na hang out zile sehemu ambazo wazungu wanakuwepo, watu weupe wanakuwepo ambao wana feel vibes za marasta. Lakini nadhani wazungu wa sasa hivi wanajua tuna marasta kibao mtaani.
Kama wamechacha hivi. Mambo si mambo.
Mambo si mambo. Sasa hivi wazungu wanachekecha kidogo. Yeah.
Nafikiri ni tabia zaidi.
Yeah.
So ukiachana na inakuja na hayo mambo mawili ambayo nimekuambia, jambo la tatu ambayo inakuja nalo ni bangi.
Yeah. Yeah.
Okay?
Yeah.
Kuna lolote?
Hapana.
Come on.
Hapana. Unajua kwa mfano hivyo vitu mimi ningefanya zamani sana. Mimi nimekulia street ambazo zina hizo vitu. Nimekuwa katika mazingira hatarishi toka niko mdogo mpaka nakua. Kwa hiyo nadhani ile iliweza kunisaidia kuona hivi vitu faida zake na hasara zake mapema sana. Kwa hiyo nashukuru Mungu ni vitu ambavyo vimeweza kunikalia kushoto kidogo.
Okay, so hujawahi kabisa?
Yeah. Yeah. Yeah.
Are you sure?
Yaani ile kuwahi nishawahi, lakini
Okay, I was wondering. Unaweza kunihadithia hiyo siku ilikuwaje?
hiyo siku hiyo. Hiyo siku bwana hiyo. Kwa sababu nilikuwa nacheka, yani naweza tu nikakusemesha salama vipi alafu yani nilikuwa nacheka, yani kila mtu alinotice kwa sababu nilikuwa nacheka sana. Sasa baadaye imekuja kuisha na mbona ulikuwa unacheka, yani da. Ili nikata sana, nikaona kumbe nachoreka.
Ukaona hii si.
Kwa hiyo ili nikalia pembeni kidogo.
Okay.
Haikunipenda.
All right.
Yeah.
Na haukurudia tena.
Na sikurudia.
Addiction nyingine labda magundi hivi nini?
Gundi nishai kuvuta zamani.
Hivi hiyo highness yake inakuwaje? Ni tofauti na ya kucheka cheka?
Gundi una sizi, ila kicheko chake ni kile cha yani sio cha sauti ya juu kama cha bangi. Yani gundi kicheko chake ni cha chini. Kwa sababu kwanza lazima utafute kitu kama 200 hivi ndo unapata package nzuri. Kwa hiyo ukienda dukani unanunua gundi ile kugundishia viatu, ile gundi kabisa ile. Gundi ile unaweka kwenye kikopo chake kile, unapiga kwenye koti, inakaa kwa hapa hivi. Kwa hapa ni kwa sababu mtu yote hawezi kunotice. Kwa hiyo ukikaa na mtu unaweza kukaa zako tu hivi kwa unavuta. Unaona, lakini ile steam yake ile, yani ile inakusizisha, ndio unalegea kile unakuwa una ya chini.
Sasa.